Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Allahumma barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunacho kitabu tunaendelea nacho cha Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabiina, jinsi walivyoishi matabiina. Na matabiina ni watu wanaojulikana katika historia ya Kiislamu kuwa ni Waislamu wa kizazi cha pili baada ya kizazi cha masahaba, second generation. Kwa hivyo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba waliendelea kuwepo, wale ambao walikuwa bado wana nafasi ya kuishi duniani, na hapo ndo kilipojitokeza kizazi kingine kipya ambacho hakikumuwahi na kuishi naye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kimewahi na kuishi na watu walioishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wanaitwa matabina. Kwa hivyo wale wa juu yao ni masahaba, matabina ni wale walioishi pamoja na masahaba. Na tumesoma sana kuhusu maisha ya masahaba, Suwaru min Hayati Sahaba cha mwandishi huyu huyu wa kitabu hiki, na tukasoma mengi tu kuhusu masahaba, ingawa sio wote kama ilivyo kwenye matabina, hamalizi masahaba wote wala matabina wote, lakini wengi wao wale mashuhuri na ambao habari zao zimeweza kukusanywa ameandika. Sasa leo tuko katika mmoja katika matabina anaitwa Rabi'atul Rai, ambaye tulimsoma vile vile katika masomo yaliyotangulia kama sehemu ya kwanza ya maisha yake. Huyu ni katika watu waliokutana na masahaba, kwa hivyo naye ni katika matabina maarufu sana. Tena tuko katika sehemu yake ya pili na ndio ukurasa huu wa 151 wa kitabu hiki. Fi dhati ashiyatin min ashiyati saifi almuqmira, anasema mwandishi, katika jioni moja miongoni mwa jioni za kiangazi zenye mwezi wa kung'ara. Usiku ushaingia, lakini ilikuwa ni miezi ya kiangazi kama hivi sasa. Sasa hivi ni kiangazi hichi, jua kali, ndio kwa Kiarabu inaitwa saif. Kule kasema rihlata shitai, safari za kipupwe na kiangazi. Shita ni msimu wa baridi na saif ni msimu wa nini? Wa joto. Lakini kwa nchi za Arabuni ikiambiwa joto ni joto kwelikweli, si kama ile tu sisi, joto la kwelikweli. Na hata hizi nchi nyingine zilizosogea karibu na Arabuni nazo ziko katika hali kama hiyo, kiangazi, kiangazi cha kwelikweli, mpaka mtu anakauka midomo, maana mpaka mate pia anakauka. Joto jinsi lilivyokuwa kali, mpaka mate anakauka. Tumefahamiana eh? Na ikija shita baridi inakuwa baridi ya kwelikweli, sio mchezo. Wale ni extreme, kesi zao zinazidi sana viwango. Sisi ni tropical, kesi zetu za wastani hizi. Tumefahamiana? Sisi ni wastani, tunapiga kelele baridi, lakini wako watu tumbo wazi wanatembea. Na piga kelele joto, kuna mwingine kavaa koti. Kwa hivyo wao ilikuwa ni joto la kwelikweli, na mpaka leo ndivyo ilivyo. Basi fi dhati ashiyatin, katika jioni moja, au unaweza kusema usiku, min ashiyati saifi, katika jioni za kiangazi, almukhmira, lakini chenye mwezi unaong'ara. Balagha almadinata almunawwarata farisun, alifika katika mji wa Madina wenye nuru mpanda farasi mmoja. Fi awakhir aliqdi asadisi, katika mwisho wa mfundo wa sita, min umrihi, wa umri wake. Mfundo wa sita yani miaka 60. Mfundo ni miaka 10. Mfundo neno la kizamani hilo limeanza kupotea. Mfundo, kuna mchezo zamani wakicheza sana watoto wa kike. Ehe, na si wa kiume walipokuwa wadogo tukiwafuata fuata, linaitwa mchezo unaitwa hadi mfundo. Mfundo hadi mpaka mfundo mpaka 10 ndio mfundo. Mfundo wa kwanza, mfundo wa pili, mfundo wa tatu, mfundo wa nne. Wengine siku hizi wanatumia neno muongo. Muongo inakuja kwa maana msema uongo, na muongo inakuja kwa maana msimu tu, kama wa joto au wa baridi, ambayo inakuwa ni season. Na sasa sio inayokusudiwa hapa. Hapa inakusudiwa ni miaka 10. Mfundo, Kiswahili chake. Kwa hivyo akiwa katika mwisho wa mfundo wa sita katika umri wake, yani alikuwa anamaliza miaka 60 kuelekea miaka 70.
Ndio maana yake mfundo wa kwanza miaka 10, mfundo wa pili utakuwa miaka 20, mfundo wa tatu utakuwa 30 wa 4, 40 wa 5, 50 wa 6, 60. Na pengine wamo watu namna hiyo humu ndani wanajijua wenyewe, ambao wako mwishoni mwa mfundo ule wa sita, yani wako kwenye 60 60, wanaitoka 60 kuielekea nini? 70. Alikuwa katika umri huo. Wamadha fi aziqatiha, akaenda kwenye vichochoro vyake. Azika ni vichochoro. Wamadha, akaenda fi aziqatiha, katika vichochoro vyake, yani zile njia za kubanana banana, kama ilivyo sisi watu wa mji mkongwe tuna vichochoro. Wale watu wa Gunya wasema vitotoro to, wanaita vitotoro. Namkuta kitotoroni ndo kichocho. Wengine wasema uchochoroni, wengine kichochoroni. Wengine kwetu sisi totoro ni kiza, kiza totoro. Haya bwana, na kichochoro nacho kinakuwa na kiza hivyo hata kama ni mchana. Wamadha fi aziqatiha, akaenda katika vichochoro vyake, rakiban jawadahu, hali ya kuwa amepanda farasi wake, qasidan darahu, akikusudia nyumba yake, anakwenda kwake, lakini ndio ana farasi na anapita naye vichochoroni. Tuseme kama leo huko mjini mtu awe anapita na bodaboda au pikipiki, lakini vichochoroni anakwenda kwake, kaikusudia nyumba yake. Wa huwa la yadri, naye hajui, in kanat daruhu, ikiwa nyumba yake matazalu qaimatan, bado imesimama, ala ahdihi biha, kwa mazoea yake na hiyo nyumba, yani ipo kama ilivyo au kuna kitu kingine kimetokea, kwa sababu kaondoka muda mrefu sana. Am anna al-ayyama, ama kwamba ni siku, kad fa'alat biha fi'laha, zimeifanya hiyo nyumba vitendo vyake, manake ishabomoka labda ishachakaa au imeuzwa au imetekwa, hajui. Ina maana kaondoka muda mrefu sana. Falakad madha ala ghiyabihi, kwani ulipita juu ya kutokuwepo kwake, alaiha, kwenye nyumba hiyo, 30 aman, miaka 30. Kaondoka ana umri wa miaka 30, anarudi ana umri wa miaka 60, ndio anakwenda nyumbani kwake, muda mrefu sana, miaka 30. Na zamani hakuna simu, hakuna posta za kupelekea namba barua, hakuna redio kwamba utapata taarifa sijui nchi fulani imekuwa hivi imekuwa vile. Sikwambii TV kwa miaka 30 kwa kweli ni kitu ambacho kitakupoteza tu. Kaondoka na umri wa miaka 30, anarudi ana umri wa miaka 60. Hiyo ndio habari. Au nahwa min dhalika, au kiasi hicho. Hakukuwa na uhakika kwamba 30 kamili, lakini inakadiriwa kuwa imo, inaweza kuwa 29, 28, 30, lakini kiasi cha miaka 30. Wakana yusailu nafsahu, na alikuwa akiiuliza nafsi yake, anzaujati, kuhusu mkewe, ashabati, kijana. Alipomwacha alikuwa kijana, alipoondoka miaka 30 bado mkewe atakuwa kijana tu, hata kama alikuwa na miaka 18, ongeza 30 juu yake, ujana upo tena. Anajiuliza kwenye nafsi yake kuhusu mkewe kijana, allati khalafa, alimwacha kwenye hiyo nyumba, fi tilka dari, katika nyumba hiyo, ma faalat, kafanya nini mwanamke huyo, nini kimemkuta? Pengine kakata tamaa, kaamini mumewe keshakufa, kakaa eda, akaolewa, akazaa, miaka 30. Na kwa dunia leo anabadilisha na sura kabisa kwa kitu kinaitwa plastic surgery, humjui tena. Kama alikuwa na pua ya kiboko, sasa anaigeuza inakuwa ya kuku. Anajibadilisha, humuwezi. Kama alikuwa na manywele magumu, sasa anakuwa singa, ana change. Miaka 30 mingi sana. Halafu vile vile wa anjaniniha, na kuhusu kichanga chake au mimba yake, hasa janin manake ni mimba, alimwacha mkewe na mimba, na kuhusu mimba yake huyo mkewe, idh antum ajinnatum fi butuni ummahatikum, mlipokuwa viini tete katika matumbo ya mama zenu. Vinaitwa viini tete, embryos. Ukisoma katika biology siku hizi kuna somo linaitwa embryonic stages, hatua za kiini tete au hatua za mimba ndani ya tumbo, alaka, mudhugha, sijui nini, zote zinatajwa zile, tangu unakuwa kama koko ya ubuyu. Ndugu yangu, ile koko ya ubuyu ndo saizi yako, unakuwa unakuja kuwa kama korosho, unasogea mpaka tena jitu na misikio na mikono na kila kitu, hatua kwa hatua. Wa anjaninia, na kuhusu mimba ya huyo mkewe ambayo ilikuwa ndio yake yeye, maana yake alimsababisha. Alladhi kana tahmilu, waliokuwa akibeba mkewe, baina jawanihiha, baina mbavu zake, yani tumboni. Anajiuliza, nilimwacha na mimba. Anavuta kumbukumbu za miaka 30 iliyopita. Hawa ndio matabina. Kaondoka kwa ajili ya jihadi, miaka 30 hajarudi. Awadhaathu dhakaran am untha, je, mke wake yule alijifungua mwanamume au mwanamke? Ahayun huwa am mayit, na huyo mtoto kwa hai au kesha kufa? Yote haya maswali anajiuliza huku anakatisha vichochoro vya mji wa Madina kwenda katika nini, nyumba yake. Na inaonekana mji wa Madina ulikuwa na sura hiyo hiyo ya mji mkongwe, haubadiliki. Iza kubadilika nyumba, kwa maana madirisha yakabadilishwa, watu wakatia tiles, wakapiga rangi, lakini nyumba ndio zile zile na mitaa ndio ile ile. Siku moja mimi nakumbuka nilikuwa niko msikitini, tena tunafundisha watoto hivi mchana, akaingia mzee mmoja akatia udhu huku mjini msikiti fulani, alafu akasali rakaa mbili kwenye nguzo, halafu akakaa akaona ushangaa ule msikiti, anatazama, anarudi kuja kutazama lile hodhi, anatazama mlangoni pale ile ngazi ya kuingilia kigazi cha kupanda kile. Nikahisi huyu mtu ana kumbukumbu kubwa sana. Nikasogea nikaenda nikamwamkia, nikamwambia, bwana we, huu msikiti unaukagua sana, inaelekea unaujua siku nyingi. Akasema, ah, kwani we nani hapa? Kaambia mimi mmoja katika watu wenye dhamana tu ya msikiti huu, nafundisha hapa na wako wenzangu, tunaadhini, tunasalisha. Akasema mie udogoni mwangu ndo nimekulia nyumba hiyo hapo, akanionyesha, na hapa ndo nilipojifunzia kuswali. Na nimeondoka miaka 40 iliyopita, sijarudi tena Zanzibar, ndo kwanza leo. No, nikaanza kumtajia watu, no, wakumbuka mia utotoni, fulani fulani, sema anamjua fulani fulani, namjua alikuwa akifanya kazi wapi, fulani fulani. Ndo wazee walikuwa barazani tuliowakuta sisi pale wanakunywa kahawa. Miaka 40 kaondoka. Basi alilia bwana, anazibusu zile nguzo na nini, anaangalia kule kibla na hivi, anavuta zile fikra za miaka 40 iliyopita. Na alikuwa ndarabuni. Alipondoka alituachia bahasha nzuri kidogo, umeona? Asema hii kwa ajili yenu na mnaofundisha fundisha. Bahasha nzuri kidogo imenenepa, unaweza kuifanya mto ukalalia. Imenenepa nenepa. Kwa hivyo inanijia na huyu jinsi hisia zinavyompa. Miaka 30 ni mingi sana. Basi wa idha kana hayyan, na kama atakuwa hai, fama sha'nuhu, vipi mambo yake? Yuko hai, anafanya nini? Maisha yake yakoje? Yote ni maswali anajiuliza. Wa an dhalika almablaghi, na kuhusu kile kiwango alkabiri kikubwa, alladhi jamaahu, ambacho alikikusanya, min ghanaimi aljihadi, katika ngawira za jihadi, watarakahu, akakiacha, wadiatan amana indaha, kwa huyo mkewe, hina madha, alipokwenda mujahidan fi sabilillahi, kupambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, maa juyushi almuslimina, maa aljuyushi alislamia, pamoja na majeshi ya Kiislamu, almutawajjihati, yaliyoelekea lifathi Bukhara, kwenda kukomboa mji wa Bukhara ambako anatoka Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Al-Bardizba Al-Yazdawi Al-Ju'fi Al-Bukhari. Tunamuita Bukhari sisi. Ndio wakati huo wanakwenda kuikomboa Bukhara, sio zama za kuzaliwa Bukhari. Hapo Bukhari mwenyewe lam yakun shay'an madhkura, hajawa hata kitu kinachotajwa. Hao ndo kwanza wanakwenda kuikomboa Bukhara ambayo ilikuwa sehemu ya Urusi kwa wakati huo, wa Samarkand, na sehemu nyingine inaitwa Samarkand, wama jawarahuma, na vilivyokuwa jirani ya miji hiyo, vyote walikwenda kuvikomboa miaka hiyo. Kwa hivyo anajiuliza, yeye alitoka kwa ajili ya jihadi na akamwachia mkewe kiwango fulani cha mali, kwa sababu alikuwa akenda akipigana, akirudi akipata ngawira, anamwachia mkewe, anakwenda tena kupigana kwingine. Lakini safari hii kachelewa sana, Miaka 30 mingi kweli kweli. Walaqad kanat aziqatul Madina, na kweli hakika vilikuwa vichochoro vya mji wa Madina, wa shawari'uha, na mitaa yake, ma tazalu, bado inaendelea, amiratan, kuimarika, biladina waraihina, kwa wanaorudi na wanaoondoka. Kuna kundi linakuja, kuna kundi linatoka, kuna kundi linakuja, kuna kundi linatoka. Ndivyo ilivyokuwa, kama ilivyo katika mji wa Dar es Salaam hapa. Mji wa Dar es Salaam kila siku watu wanaingia na kutoka, wengi sana. Inakadiriwa ni zaidi ya watu 500,000 kwa siku wanaingia mji ule na kutoka kwa siku. Inakadiriwa hivyo. Katika Afrika Mashariki nzima hakuna mji ambao unaingia toka ingia toka za watu kuliko Dar es Salaam. Kenya, Uganda, wapi kote hawatupati sisi. Pale ni ingia toka ingia toka, si ya mchezo kwa wakati mmoja. Sisi wanaotuzidi labda ni South Africa huko na nchi nyingine. Dar es Salaam mji mkubwa sana ule. Na wewe ukitaka kujua kama uko Dar es Salaam sasa hivi mitaa Kariakoo, utafikiri hakuna mtu. Unaweza kupita vichochoro kimya. Lakini subiri asubuhi kama kesho Jumatatu uone ukitema mate amedondoka juu ya kichwa cha mtu. Yaani kama uko gorofani kule juu alafu ukatema mate hivi, yatamwangukia mtu bila shaka yote. Jinsi watu wanavyojazana kuanzia saa 10 alfajiri watu tayari tele. Lakini saa hizi ukaenda kimya kule mjini kama hakuna mtu, mpaka utatembea unakuwa na wasiwasi, labda kuna mtu ananifuata nyuma yangu. Sababu ni mji ambao wanaingia watu na kutoka. Lakini hata sisi hapa huku mji mkongwe na juu huko kakutizame sasa hivi. Wewe sasa hivi tukianza kutembea huku chini utaona hakuna mtu. Unaweza kupita vichochoro hivi Kiponda Kiponda Malindi huko kuja zake Mkunazini sijui wapi, unaona unatembea mara sika cha cha kuna mtu ananifuata ni? Kumbe miguu yako mwenyewe uko peke yako. Lakini asubuhi harakati ziko nyingi. Lakini ikishafika jioni watu wako majuu. Sasa nenda Jang'ombe sasa hizi ukaone zogo lake. Mpendaye katazame fujo la watu huko kwa Alhumhum Makondeko, kuna sehemu inaitwa Makondeko, anaijua huyu jamaa huko. Sasa zogo, supu ya magozi inafanya kazi, shilingi 50 tu unakunywa. Tumefahamiana? Kwa hivyo na namna yake. Basi Madina ulikuwa mji ambao umeimarika kwa watu wanaokwenda na kurudi, bilghadina wa raihina, haya wanaoingia na wanaotoka. Fannasu, basi watu, lam yafraghu min salati al-ishai, walikuwa hawajamaliza na sala isha illa washikan, isipokuwa hivi karibuni tu. Yani yeye wakati anaingia salati al-ishai ndo kwanza imemalizika kwenye saa mbili mbili na kitu. Lakin ahadu min haulai annasi alladhina marra bihim, lakini mmoja, hakuna hata mmoja katika watu hao aliowapitia, lam yaarifu, hajamjua yeye, wala yabah lahu, wala hakumjali. Miaka 30 ni mingi. Kwa hivyo unaingia watu hawakujui wewe ni nani. Na waulizeni watu ambao wametoka makwao kama vijijini huko, hafu wakakaa kwenye miji miaka, akirudi hajulikani, hajulikani kabisa. Wanasema sisi tukufirusha kufa wewe, hatuna taarifa na wewe. Wengine tena ndo kabisa mpaka wewe nani fulani wa fulani, babako wewe fulani, namjua babako, anakuangalia kwani wewe nani umekuja hapa unauliza uliza mambo. Mambo yanabadilika miaka na miaka. Wazee wa Kihadrami hawa na wazee wa Kiomani waliondoka huko, wengine waliondoka Arabuni, vijana wamekaa hapa miaka 40, miaka mingapi, akenda kule kwao anakuwa mgeni mpaka watafuta watu wazima, wewe ndo fulani uliondoka mwaka fulani hivi zamani, wakumbushane. Miaka 30 40 watu wameondoka. Haya, twendeni. Kwa hivyo ndivyo ilivyotokea. Wala kwa hivyo hakuna aliyemjali, lam yabah lahu walam yaltafit ila jawadihi, wala hakumwangalia farasi wake almutahim, kwa fatha au shada iko chini au iko juu. Kama shada iko chini ni fatha, kama shada iko juu ni kisra. Sawa, mutaham. Wala ila saifihi almutadalla min atiqihi, hakuna mtu aliyejali juu ya farasi wake aliyechafuka. Tunamchukua aliyechafuka, manake hana urembo, hana mapambo, safari ni ndefu. Manake kawaida farasi anakoshwa, anapambwa pambwa na nini, anachanwa manyoya yale, lakini huyu rafu rafu, chafu chafu, kwa sababu safari ni ndefu. Wala ila saifi, wala upanga wake almutadali unaoning'inia, min atiqihi, kwenye bega lake, Kauweka begani ule upanga. Ule upanga unawekwa begani kama vile mwamvuli. Mwamvuli kisha kukunjwa hivyo, wazee wana tabia wanautia begani. Na upanga nao unakuwa wakati mwingine ule mpini wake umepinda, kwa hivyo anauweka begani. Na farasi wake yuko ovyo ovyo tu. Hakuna mtu aliyejali juu ya farasi yule alikuwa ovyo ovyo na upanga uliokaa nini? Uliokaa begani. Kwa sababu mtu akitembea mjini hatembei na upanga kwa kawaida yao. Sasa jitu linatembea na upanga begani na farasi yuko ovyo ovyo. Watu wote wajue tu kwamba huyu ni mgeni au katoka safari ndefu. Tumefahamiana? Kama zamani sisi hapa watu wa mjini ilikuwa mtu akitoka shamba unamtazama miguuni ana tope. Miguu yake mekundu, kisha kuona ina dongo jekundu unajua huyu katoka shamba. Unampa maji kwanza, anakosha nini? Anakosha miguu. Ndio zamani ilikuwa hivyo, tunajua. Sasa na huyu naye farasi wake uko ovyo ovyo, upanga uko begani, anajulikana huyu ametoka nini? Ametoka safari. Lakini hakuna mtu kamjali kwa sababu hakuna mtu anamjua. Kwa nini? Fasukanu almuduni alislamia, kwani wakazi wa miji ya Kiislamu kanu walikuwa kad alifu, wamezoea mandhara almujahidina, mandhari ya muonekano wa wapiganaji, alghadina ila alqitali, wanaokwenda katika vita fisabilillahi, au ila haidina minhu, au wanaorudi kutoka katika vita. Kwa hivyo ishazoeleka, kaoneka labda mpiganaji anatoka huko anatafuta kwake na nini, hakuna mtu kashughulika. Tumefahamiana? Ni kama mvuvi kunuka vumba. Sidhani atashughulika na mvuvi kwamba ananuka vumba, si ndo kazi yake kunuka vumba? Kwa hivyo akaona ni jambo la kawaida. Lakini dhaka kana sababan, lakini hilo lilikuwa ni sababu fi itharati huzni alfarisi, katika kuamsha huzuni za huyu mpanda farasi, wazdiadi na kuongezeka wasawisi, wasiwasi wake, kwamba hii hawanijui tena, au wanadhani nimekufa. Manake kama wakidhani kafa, matokeo yake nini? Si watagawana mali yake na mkewe ataolewa. Sio mambo yatakuwa imekwisha, kashaharibikiwa, hana chake, hakuna anayenijua, au hawa watu wote wa umri wangu washakufa mji huu, nitaonekana mgeni mie, nitaonekana mwongo, au wamehama hawa, nyumba itakuwa ishauzwa. Kwa hivyo inamletea majonzi katika nafsi yake kutokana na ile hali ya kuonekana yeye mgeni na kuzidisha na kuongezeka wasawisi hii, wasiwasi wake. Wa fi makana alfarisu sabihan, na alipokuwa mpanda farasi yule anaogelea fi afkari, katika fikra zake, yani humo ndani ya mawazo kibao tele. Hadhihi, hayo tunayosema, madhi anakwenda yatalamasu tariqahu, anaitafuta njia yake, fi tilka alaziqati, katika vile vichochoro, alati araha ataghiru, ambavyo vimepambwa na mabadiliko. Yani vichochoro hivyo vimebadilika sana, si vile alivyovizo. Anajua uchochoro huu, lakini anauona vile ulivyokaa sivyo alivyozoea miaka 30 iliyopita, vimepambwa na mabadiliko, ndio araha taghiru. Wajada nafsahu fajatan, akajikuta mwenyewe ghafla amama dari, mbele ya nyumba yake. Hivyo nakwenda na mawazo pop, akaiona nyumba yake ghafla, yeye hapa ndipo hapa hasa sijapotea. Fajatan, ghafla, kwa kushtukiza, akajiona yuko mbele ya nini? Ya nyumba yake, haijabomoka. Kwa hivyo sasa, je, humo ndani mna nini? Amama dari wa alfa babaha mashquqan, akaukuta mlango wake umepasuka, sivyo vile ulivyokuwa mwanzo. Fa ajalathu alfurjatu, basi ule mwanya ukamharakisha, anilistidhani, asipige hodi, ala ahliha, juu ya jamaa zake. Vile alivyoona umepasuka, anakwenda na ushangaa, mbona mlango umepasuka? Akaingia tu, hakupiga hodi. Na si desturi kuingia ndani ya nyumba bila kupiga nini? Hodi. Sasa yeye kachukuliwa na ule mlango umepasuka, akisema mlango umepasuka, ilikuwaje? Kuna nini? Anataka kutizama vizuri, kajikuta kashaingia ndani. Shaq manake kupasuka, washaqaqna al-ardha, akaukuta mashkuka. Furaha iko wapi? Faajalathu alfarhatu, ikamharakisha furaha, sawa. Anilistidhani, asipige hodi, ala ahliha, juu ya jamaa Zake kwa furaha kwa kafika nyumbani kwake. Sawa. Wawalaja min albabi, akapenya mlangoni. Wa aughala, akayoyoma, fi sahni dari, katika ukumbi wa nyumba. Sahni ni ukumbi, eh? Sio sahani ya kula. Akayoyoma akaingia ndani ya ukumbi wa nini? Wa nyumba. Furaha imemchukua akafika nyumbani kwake. Samia rabbu dari sarira albabi, alisikia bwana wa nyumba ile kishindo cha mlango. Fa atalla, akachungulia, min uliyatihi, kutoka sehemu yake ya juu. Maana nyumba inaweza kuwa ina sehemu ya juu kama kigorofa, juu kule kwenye kivaranda cha juu, akachungulia. Faraa, akaona, fi dhawi alqamari, katika mwangaza wa mwezi, kwa sababu ilikuwa usiku. Rajulan, mtu, mutawashihan saifahu, kakamata upanga wake, mutaqallidan rumhahu, na vile vile kashika mkuki. Yaktahimu alaihi, anaingia kwake, fi laili, usiku, darahu, ndani ya nyumba yake. Wakana zawjatuhu shaba, na alikuwa mke wake kijana, taqifu, kasimama, ghaira baidin, sio mbali, amarma basari rajuli, na lengo la mtazamo wa yule bwana algharibi, ambaye ni mgeni. Fahabba mughdaban, yule bwana akakurupuka na hasira. Wanazala ilayhi, akamshukia, hafiyan, hajavaa viatu, wa huwa yaqulu, naye anamwambia, atatasattaru, ndo unajifunika, bijunhi laili, na bawa la usiku, yani unajificha kwenye kiza cha usiku. Ya adu wallahi, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Wataktahimu manzili, unaivamia nyumba yangu. Watahajumu ala harimi, na unataka kumhujumu mke wangu. Wandafaa nahwahu, akachupa upande wake, kama yandafiu lasadu, kama anavyochupa simba dhari, mwenye kudhuru, mwenye kupigana, mpambanaji. Idha urida arinuhu, kinapokusudiwa kichaka chake, bisuin, kufanywa vibaya, kama simba mkali ambaye umekwenda kuingia kwenye kichaka chake unataka kumfanyia jambo baya. Walam yada lahu fursatan lilkalam, wala kumpa nafasi ya maneno, gumi mdomoni, kuna maneno wanatwangana tu. Watawasaba, wakachupiana, kullu min arrajulain, kila mmoja katika wale wawili, ala sahibi, kwa mwenziwe. Wa alat jalabatuhuma, ukapanda mvutano wao. Wartafaa, na zikapanda dhajijuma, kelele zao. Watadafaka aljiranu, wakamiminika majirani, ala albaiti, kwenye nyumba, min kulli saubin, kutoka kila upande, zogo. Fahatu birrajuli algharibi, majirani wakamzingira yule mtu aliyemuona mgeni. Yahatata alghulli bilunuqi, mzunguko wa pingu kwa shingo, kama vile anavotiwa shingoni kongwa mbwa wa polisi, wakamzunguka sawa sawa. Wa aanu jiranahum jarahum, wakamsaidia jirani wao, alaihi, dhidi yake. Fa amsaka bihi sahibu dari, mwenye nyumba akamkamata. Wa ahkama qabdhatahu, akadhibiti vizuri mkamato wake, ala nini hiyo, khinaki, katika shingo yake. Waqala, akasema, wallahi la utliquka, na hapa kwa Mungu sikuachii, ya adu Allah, adu ya Mwenyezi Mungu, illa inda alwali, mpaka tufike kwa mtawala, gavana, mkuu wa wilaya, tufike kituo cha polisi. Faqala rajulu, yule bwana akasema, ma ana biadui illa, mimi si adui ya Mungu, wala artakib dhanban, wala sijafanya dhambi, wa inama huwa baiti, si vinginevyo hii nyumba yangu, wa milku yamini, na nimemiliki kwa mkono wangu mwenyewe. Wajadtu babahu maftuhan, nimekuta mlango wake uko wazi, fadakhaltu, nikauingia. Thumma altafata ila nasi, kisha akawageukia watu, wakala, akasema, ya qaumu, enyi watu, sma'u minni, nisikilizeni mimi. Hadha albaitu baiti, hii ni nyumba yangu, sharaituhu bimali, nimenunua kwa mali yangu. Ya qaumu ana Farrukh, jamani mimi ni Farrukh. Alam yabqa fil jirani ahadun, kwani hajabaki yote katika majirani, yaarifu Farrukhan, anamjua Farrukh, alladhi ghada, ambaye ameondoka, mundhu 30 ama, tangu miaka 30, mujahidan fi sabilillahi, kwenda kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wa kanat walidatu sahibi dari naimatan, na mama mzazi wa yule mwenye nyumba kijana alikuwa amelala. Fastaiqadhat, akaamka, ala dhajiji, kutokana na lile zogo. Wa atallat min nafidhatin, akachungulia kwenye kidirisha, uliyatia, cha kigorofa chake kule juu. Faraat zaujaha, akamuona mumewe, bishahmihi wa lahmihi, kwa mafuta yake na nyama yake, yani akamuona ndiye hasa jinsi alivyo, yani maneno tu, kwa shahamu yake na nyama yake, yani mwenyewe hasa ndivyo alivyo yule. Kamzoea ati hataki kaucha, alikuwa anamjua, au sio? Si mumewe.
Mtu chake hapotewi na chake, anapotewa na wete tu. Haya, fakadat taaqidu dahshata lisana, ukakaribia kufunga mshangao ulimi wake, yani akaduaa kiasi cha kwamba hawezi hata kusema jambo. Fakadat, ilikaribia taaqidu dahshatu, kufunga mshangao lisana ha, ulimi wake, yani kwa maana akawa kakaribia kupoteza la kusema, kapigwa na butwaa. Lakini ma labithat, lakini hakuchukua muda mrefu, anqalat, akasema dauhu, mwacheni. Dahu ya Rabia, anaambia mwana Rabia, mwache huyo. Dahu ya waladi, mwache huyo mwanangu. Innahu abuka, huyo ndo baba yako. Na huyu Rabia hamjui babake, anapigana na baba yake magumi. Kwa nini anavamia nyumba yake? Kumbe nyumba yenyewe imejengwa na huyo baba yake. Watu waliitetea dini mpaka wamefika kwenye mambo kama haya, hatari. He, twendeni. Insarifu anhu, ondokeni ya kaumu, enyi watu nyote mwacheni. Barakallahu alaikum, inshallah mtapata thawabu zenu, Mungu atakupeni thawabu zenu. Mmekusudia kutulinda, lakini hapa hakuna adui. Nendeni. Mama ndo anarekebisha mambo, ingekuwa kesha utema magumi yangeendelea, kwanza watu wakatoa na meno ngeu. Sawa. Alafu akasema yule mama, hadhari ya Aba Abdurrahman, chukua tahadhari we baba Abdurrahman we, inna hadha alladhi tatasadda lahu waladuka, hakika huyu unayemshambulia ni mwanao, wa filzatu kabidika, na kinyama cha ini lako. Maanake anatokana na wewe mwenyewe, huyu wako mwenyewe halisa eh? Filzatu kinyama au kishinyango, kabidika cha ini lako, maanake wako mwenyewe. Haya ni maneno tu ya Kiarabu, kasema chini filzatu kabidika, kitatu kabidika, kipande cha ini lako, wako mwenyewe huyo. Fama kadat kalimatu tulamisul adhan, basi hajakaribia maneno yake kugusa masikio, hata akbala Farukhu ala Rabia, mpaka Farukhu akamwelekea Rabia, wajaala yadhumuhu wa yuaniqu, akaanza kumkumbatia na kumwingiza shingoni. Wanakumbatiana, basi mwanangu, yaliyopita ishapita. Washapigana makonde, mtu na baba yake masumbwi kwa kwenda mbele. Haya, wa aqbala Rabi'atu ala Farukh, Rabia akamwelekea Farukh, watafika yuqabbilu yadaihi, akaanza kubusu mikono yake, wa unuqahu, na shingo yake, wa rasahu, na kichwa chake, kwani babake. Wamfadha anhuma nasu, na watu wakachawanyika nao wakawacha. So, ishakwisha. Wagomba nao ndio wapata nao, wamemaliza, watu wakachawanyika. Infadha, kuchawanyika. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lan faddu min haulika. Aya. Wanazalat ummu Rabia, mama Rabia akashuka kutoka juu, tusallimu ala zawjiha, namsalimia mumewe, alladhi ma kanat tadhunnu, ambaye hakuwa akidhani dhanna annaha satalqahu, kwamba yeye atakutana naye ala ardhi, katika ulimwengu. Alifikiri tena mumewe atakuja kukutana peponi. Baada an inqata'at akhbaru, baada ya kukatika habari zake, muddatan, muda, tukaribu, unakaribia thulutha qarnin min zamani, theluthi moja ya karne. Manake miaka 30, karne moja ni miaka 100, ukiifanya mara tatu inakuwa ni miaka 90. Kwa hivyo karibu thuluthi karne, mangezidi na mitatu tu ingekuwa thuluthi karne. Jalasa Farukh ila zaujati, Farukh akakaa na mkewe, watafika yuhadithu, akaanza kumhadithia ana ahwali, juu hali zake, wayakshifu laha, na kumfichulia ana sababu inqitai akhbari, sababu za kukatika habari zake, kwa nini nilikuwa sipatikani na habari zangu hazijulikani. Walakinaha kanat fi shughuli shaghilin, lakini alikuwa katika jambo linalomshughulisha, an kathirin, kwa mingi, mima yakulu, anayosema. Falaqad naghasa alaiha farhata, kwani kampunguzia furaha yake, au kaichafua. Chini kasema naghasa, manake kadara, kuchafua, kamchafulia. Nakumbuka watoto wa Kisuudia walikuwa wanatumia sana neno hili, hainaghis ismak hadha, litachafua jina lako jambo hili, usifanye. Tumevamiana eh? Kwa hivyo manake kama kuchafua, ndio kasema kule kadara, kutibua. Haya, kwa hivyo walakina kana.
Shaghilin an kathiri mimma yaqulu falaqad naqasa alaiha, akamchafulia farahata, furaha yake, biliqaihi, kwa kukutana naye, wajtimai shamlihi, na kukusanya nguvu yake, biwaladi, na mwanawe. Khaufuha ni kule kuogopa, min ghadhbati, kwa hasira yake, ala idhaati, kwa kupoteza, kulli ma audau, kila alichomwekea, ladaiha min malin, yule mwanamke katika mali. Manake yule bwana alipoondoka kwenda jihadi, kamwachia mkewe mali nyingi sana. Sasa kila yule bwana akija akimfurahisha yule bibi anasema sijakauliza kuhusu zile pesa ataniua, asijakauliza kuhusu zile pesa ataniua. Yule bwana ana furaha akakutana na mkewe baada ya miaka 30. Huyu bibi hana furaha kwa sababu anajua kuna swali nitaulizwa, ehe, zile pesa zetu. Na kamuona huyu jamaa kaja yeye na farasi na upanga tu, na farasi chafu chafu koko, na upanga uko begani, hana chochote. Hakumuona kaja na mimali na nini na kila kitu. Kwa hivyo itakuwa huyu hana kitu, na yeye kaniachia pesa chungu nzima alipoondoka, akiniuliza. Kwa hivyo huyu bwana anazungumza kwa uchangamfu, kakutana na mkewe baada ya miaka 30, mwanamke hana uchangamfu wowote. Anasema sijakaniuliza juu ya jambo lile, toba ya Rabbi, asijakaniuliza juu ya jambo la pesa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo imempunguzia ile, imemchafulia furaha yake yote yule mama kumpokea mume. Ma audau ladaya mimali kana takulu fi nafsiha, basi mwanamke alikuwa akisema kwenye nafsi yake, madha, itakuwaje lau saalani alana, kama ataniuliza hivi sasa, an dhalika almablagh alkabir, jua kile kiwango kikubwa, alladhi taraka, walichokiacha, amanatan indi, amana kwangu, wa ausani, na akanihusia, an umfiqa minhu bilma'rufi, nitumie katika hicho kwa wema, kwa akili, nisifanye fujo. Madha sayakunu minhu, nini kitatokea kwake, lau akhbartu, kama nitampa habari, anahu lam yabqa minhu shay'un, kwamba zile pesa alioniachia mimi hakijabakia chochote, itakuwaje? Lakini miaka 30 pesa gani utakayokaa nazo kwa miaka 30 zisibaki? Sizitakiwa aziimarishe kwa biashara na nini eh? Ayuqni'uhu qawli, itamridhisha kauli yangu, lau kwake kumwambia inni anfaqtu ma tarakahu, kwamba mimi nimezitumia alizoziacha indi kwangu, ala tarbiyati ibni, kumlea mwanawe, wa taalimi, na kumfundisha, kwamba nimezitumia kwa ajili ya elimu ya mtoto zote zile, atanielewa? Wa hal tablughu nafaqatu waladin 30,000 dinarin, inaweza kweli kufikia gharama ya huduma ya mtoto kusoma tu dinari 30,000? Dinari 30,000 za dhahabu kama milioni 300 kwa pesa zetu sasa hivi sisi, nyingi kweli kweli hizo pesa. Vipi zitakuwa zote tena zifanye kazi hiyo tu mwenyewe? Ayusaddiqu, atasadiki, anna yada ibnihi, kwamba mkono wa mwanawe, anda minasahabi, ni mkarimu kuliko kiwingu au mawingu, wa annahu la yubqi ala dinarin, kwamba yeye habakishi kwa dinari moja wala dirham wala dirham moja, wa anna almadinata kulluha, na kwamba mji wa Madina wote, anna almadinata kullaha, kwamba mji wa Madina wote, taalamu, unajua, annahu anfaqa ala ikhwanihi alalafi almuallafa, katumia kwa ndugu zake maelfu kwa maelfu. Wa fi makanat Ummu Rabia ghariqatan, alipokuwa mama Rabia ameogelea amezama, fi hawajisi, katika minongono yake, hadhihi, anajinongoneza mwenyewe. Iltafata ilaiha zawjuha, alimgeukia mumewe, akala, akamwambia, laqad jituki, nimekujia ya Umma Rabia, e mama Rabia, bi arba'ati alafi dinari, na mimi nimekuja na dinari nyingine za dhahabu 4,000. Kidogo yule mama sasa anapata kuvuta pumzi eh? Maana kilichoachiwa ni kidogo kuliko hichi kilicholetwa. Fa akhrijil mala, basi toa mali chuma, alladhi auda'tuhu indaki, nilokuwekea wewe, litandhamma hadha ilayhi, ili hizi tuziunganishe na zile zilizobaki. Wanashtari bil mali kullihi, na kwa mali yote tutakayojumla tutanunua bustanan, shamba, bustani, au aqaran, au ekari. Ekari ni pande la ardhi, tutanunua kiwanja. Naishu min ghallati, tutaishi kwa mapato ya ardhi hiyo. Mamtaddat bina alhayatu, muda wa uhai wetu utakavyorefuka. Shapata mtaji, nikichukua hizo 4,000 na zile zilizobaki nikiunganisha hesabu zangu, tutapata kitu cha maana cha kufanya. Swala limerudi pale pale. Jamaa kuja na 4,000 sio kisingizio cha kusahau alizokuachia.
Na ndio wanaume tulivyo, kumbukeni. Ukiacha 10,000 alafu jioni itoke kijana 10 nyingine, unakumbuka zile 10 nilizokuacha asubuhi zimebaki ngapi? Lazima ukumbuke, mume wangu we ndo unanidai. Sikudai. Nataka nijue budget tu tunakwenda vipi. Sasa wewe umenunua rangi ya mdomo, umenunua wanja, kwa nini sisi tunakula wanja na rangi ya mdomo? Midomo lako hilo hilo lilivyo na micho yako, nimeridhika nayo, sitaki wanja wala rangi ya mdomo. Nimetaka tule samaki hapa, tule wali mzuri. Unaambia umenunua rangi ya mdomo, shenzi. Sasa hiyo ndio ngoma inakuja inaharibu mambo. Hatari. Naishu min ghillati mamtadabia. Fatashaghalat anhu, akajifanya ana shughuli nyingi, hana habari naye. Sawa, mmekusikia, mara ajifanya mapazia anarekebisha kidogo, mara anakwenda kuchoma udi kitandani, mara nini. Tashaghalat, kajifanya ana shughuli, hana habari na yule mume wake. Tumevamiana. Wala mtujibuhu bishaiin, wala kumjibu chochote alichoulizwa. Watu wazima wanafahamu hiyo, ndio walivyo wake zetu. Akisha kufanya so anapotezea. Hata si wanaume ndio hivyo, ukisha kufanya so unapotezea. Ukifanya kama hujui, kama Vespa yako uliweka rahani huko kumwambia, mbona mume wangu leo umerudi huna pikipiki? Sasa tutazungumza baadaye. Ndio mambo ya maisha. Mambo maisha ndio nini mzee? Kama umeiba useme. Kumbe umeweka rehani wewe. Ndio mambo yake. Kwa hivyo akajishughulisha na mambo mengine, akajifanya kama hajui, hakumjibu kitu. Faada alaiha talaba, akarudi tena kumtaka. Wakala, akasema haya haya, aina almalu, iko wapi mali? Hata adhumma ilayhi ma mpaka nichanganye na ile nilionayo. Faqala, akasema laqad wada'tuhu haythu yajibu an yudaa, nimeihifadhi mahala ambapo inapasa kuhifadhiwa. Mali yako umekwenda kuiweka mahala panapofaa kabisa kuweka mali yako. Nimeweka mahala pazuri kabisa, usinifanyie haraka. Wa saukhrijuhu laka ba'da ayamin qalila, na baada ya siku chache tu nitakutolea insha Allah apendapo Mwenyezi Mungu. Waqataa sautu almuadhdhin, na sauti ya muadhini ikakata alaihima alhaditha, kwa mazungumzo. Faabba Farruku ila ibriqi, Farruku akakurupuka kwenda kwenye birika lake, fatawadhaa, akatia udhu. Zamani watu wanatia udhu kwenye mabirika ya maji. Thumma madha musri'an, kisha akaenda haraka nahwa albabi, mlangoni. Wa huwa yaqulu, naye anasema aina Rabia, yuko wapi mwanangu Rabia? Faqalu sabaqaka ila almasjid, wakamwambia kisha kutangulia msikitini. Mundhu nidai alawwal, tangu adhana ya kwanza alfajiri inaonekana hiyo. Wala tahsabu annaka tudriku aljamaa, wala usidhani kwamba wewe ukifika utaikuta jamaa, jamaa itakuwa ishamalizika sasa hizi, utasali peke yako. Labda akakatisha mambo usiku, pengine alipita mazagazaga hajataka kutuambia. Tumefahamiana eh? Mwandishi anaweza kuwa kakatisha mambo usiku, alipita mazagazaga hakuyasema, na mazagazaga ya kukumbushana miaka 30 iliyopita, sio nta kwa msumari hiyo. Hiyo ni nta kwa msumari, hinya hinya mpaka baharini hiyo ngumu eh? Watoto wadogo hawajafahamu, umefahamu nyote wazima tu, hata rasta hakufahamu kwa watoto wake. Hashi imefanya kazi. Haya, twende. Balagha Farrukhu almasjida, Farrukhu akafika wapi? Msikitini. Fawajada, akakuta anna limama kad faragha, imam kamaliza, washika hivi punde mina salati kusali, faadda almaktuba, ikabidi aitekeleze sala ya fardhi yeye peke yake, akasali alfajiri peke yake. Wakati upo, lakini sala ya jamaa ishasaliwa. Thumma madha nahwa dharihi asharif, kisha akaenda upande wa kaburi tukufu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasallama ala rasulillahi, akamsalimia Mtume salawatullahi wasalamu alaihi. Naiona wazi wazi picha hii kwa sababu mimi nilikuwa na desturi kila Ijumaa nafanya jambo hili. Pale chuoni tulikuwa tuna mabasi ya kutuchukua siku ya Ijumaa, mnachukuliwa mapema pale saa 6 mabasi yanakuwa ishaondoka kwenda msikiti wa Madina wakati ule, na siku za kawaida mnachukuliwa baada ya alasiri kwa sababu kule kuna darsa magharibi mnazipata. Sasa ile Ijumaa mimi nikifika, kitu cha kwanza naingia kumsalimia bwana mkubwa. Sallu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na wenzangu akamwambia, mbona unaweka desturi hii? Kwa desturi ina utatizo gani hili? Kwamba kila Ijumaa nikifika naanza kwanza kumsalimia bwana mkubwa, eh? Alafu na Abubakar na Umar wako pembeni pale, masahaba wawili. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe nao peponi. Basi na yeye akafanya hivyo, kanikumbusha mbali sana. Akaenda akasalimia kwa bwana mkubwa wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma madha nahwa dharihi, dharihi ni kaburi. Kisha akaenda upande wa kaburi tukufu, fasallama, akamsalimia ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Thumma inthana nahwa raudhati, kisha akajirudisha nyuma kidogo upande wa raudha almutahhara, raudha iliyotoharika. Raudha ni eneo maalum aliposema Mtume sallam, baina baiti wa mimbari raudhatu min riyadhil janna, baina nyumba yangu na mimbari yangu ni bustani katika bustani za peponi. Sasa baada ya kukuzwa msikiti, ile nyumba yake ikawa imebomolewa, ndio sehemu ile ambayo imeingia kaburi lake, maana kazikwa ndani ya nyumba. Sasa kile kipande chote cha raudha kimekuwa ndani ya msikiti na kuna alama zake. Kwa hivyo ukikaa hapo umekaa eneo ambalo tayari lina nguvu ya pepo ndani ya hii dunia. Mwezi wa Ramadhani kuipata raudha kishindo inakuwa hasa kumi la mwisho, watu hawatoki hapo. Mtu hataki hata kula sana ili asipate kwenda chooni mara kwa mara, kwa sababu panaitwa bandika bandua. Ukiondoka wewe kakaa mwenzio. Sisi tulikuwa tunatabaruku masomo magumu toka tuyafahamu, au unaona unataka kuhifadhi na nini, basi ukaenda zako kipindi kile cha kawaida kile ndo hakuna watu wengi, unachukua kitabu unakaa raudha, unadurusu, unatabaruku na eneo. Na hasa baada ya asri mpaka magharibi tuko raudha pale. Kuna vitabu nimevipitia vyote mwanzo mwisho nikiwa raudha, sikwambii kitabu gani. Na wewe ukipata nafasi ukafanya hivyo. Na kisoma tu nakipitia nikiwa nimekaa raudha kwa lengo maalum, nalijua mimi na wewe ushalifahamu lengo gani. Shauri yako mwenyewe kama hujalifahamu. Na ndio maana wakati mwingine watu wanasema, mbona kuna mtu kakaa Saudi Arabia miaka 7 na yule kakaa miaka 3 tu, ziko tofauti kubwa sana. Kwa nini? Ziko njia watu walizidharau wakaziacha, wengine wakazitumia. Turudi kwenye maudhui. Tumefahamiana? Raudhatu min riyadhil. Mwenyezi Mungu inshallah atupe nafasi sote tufike hapo. Faqad kanat, kwani ilikuwa fi fuadi, katika moyo wake, ashwaqun ilaiha, shauku na eneo hilo, wa haninu, na mapenzi, ila salati fiha, kuswali ndani ya eneo hilo la raudha. Hapo ukiswali, ukitolea sadaka hapo, ukitalii, ukisoma Qur'ani, ukifanyaje, kila kitu chake kinakuwa maradufu, kwa sababu dini yetu inazungumzia maeneo matukufu na nyakati tukufu. Sasa ukizitumia zile nyakati na yale maeneo, utakuwa umetumia vizuri fursa ulizopewa na Mwenyezi Mungu katika jambo la ibada. Basi fatakhayyara linafsihi makanahu, akajichagulia yeye mwenyewe mahala pake, fi rihabiha, katika viunga vyake, annadhira, venye kung'ara, yani katika eneo lake zuri, akaenda akachagua sema nitakaa hapa katika ile ile raudha. Thumma jaala, kisha akaanza yatanafalu, anasali sala za ziada tu, raka mbili salamu, raka mbili salamu, kujipendekeza kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalla ma shaa Allahu an yusallia, akasali alichopenda Mwenyezi Mungu asali. Thumma daa, kisha akaomba, bima alhama, bima ulhima, kwa kila alichopata ilham, an yad'uwa, kukiomba. Hajatuambia nini. Unaona, hutakiwi kusema umeomba nini. Pengine tatizo lako ilikuwa ni uume mdogo, ukaomba uongezo uwe mkubwa. Sasa utasemaje mambo haya? Haya ni mambo siri. Tumefahamiana? Kwa hivyo akaomba alichotaka kuomba. Na ndio siri ya raudha pale, ukiomba omba unachotaka wewe bila kumtangazia mtu. Kiwe moyoni mwako unaomba nini? Wako unaomba uraisi, wako unaomba uwaziri, mwingine anaomba pepo, mwingine anaomba ilmu, kila mtu anaomba anachokitaka. Shauri yake, kama anaitaka dunia, anaitaka akhira. Akaomba, thumma jaala yatanafasala. Basi wa lamma hamma bimughadarati almasjid, na pale alipokusudia kuondoka msikiti, wajada bahahu, akaukuta ukumbi wake, kad ghussat ala rahbiha, umejaa nafasi upana wake wote, bimajlisi min majalisi ilmi, kwa kikao katika vikao vya elimu, lam yashhad lahu nadhiran, hajawahi kuona mfano wake, min qablu, hapo mwanzo. Yeye anataka kuondoka, akaona msikiti umejaa watu, kuna darsa moja kubwa hapo, watu wanataka kumsikiliza shekhe, anakuja kufanya kazi yake kufundisha darsa. Hajawahi ya miaka yote aliyoishi, kaondoka 30 kwenda karudi, hakukuta darsa kubwa kama Kama hiyo. Kaona bonge la darasa, watu wamejazana hapa, shekhe anataka kumwaga vitu. Waraa nasa, akaona watu qad tahallaku, wamezunguka haula sheikh almajlisi, mbele ya shekhe wa kikao hicho, halaqatan, mzunguko, ithra halaka, baada ya mzunguko, yani wale wa karibu, halafu wale wa pili, halafu wale watatu, hivi wanakwenda mduara, kama vile umetupa changarawe kwenye dimbwi la maji, inaanza kiduara kidogo, halafu duara tena, halafu duara tena, halafu duara tena, watu wanaongezeka tu huko, ndio halakatul ilmi. Akaona hiyo kitu kama hicho, hey, hatari. Hatta lam yatruku fi sahati, mpaka hawajaacha katika uwanja wa msikiti mautinan mautian, kanyago likhadami la mguu, yani hata pakutia mguu huna, watu jinsi walivyojaa jazana msikitini mpaka mwisho, watu wamejaa tele. Wa ajala basarahu fi nnas, akazungusha mtazamo wake kwa watu kuwatizama wale. Faidha fihim shuyukhun, akaona ndani yake wamo wazee muammaruna, wenye umri mkubwa, dhau asnanin, wenye miaka mingi. Asnani hapa sio meno, ni miaka. Chini kasema dhau asnani, dhau amarin, wenye umri, ai kibaru asini, kwa maana wakubwa wa umri, sio meno eh? Wenye meno, wenye umri, wenye umri. Warijalun mutawaqiruna, na watu wengine wenye heshima. Tadullu hayatuhum, yanaonesha maumbo yao, ala annahum dhau akhdarin, ni watu wenye heshima au wenye vyeo, vile walivyokaa, uvaaji nini. Kuna wengine minalhali wanaonekana wamo, na wengine malofa, wengine watu wakubwa. Washubanun, na vijana kathiruna, wengi. Kad jathau, wamepinda magoti, wamekaa ala rukbatihim, juu ya magoti yao, wamekalia magoti. Wa akhadhu aqlamahum, na wamechukua kalamu zao, biaidihim, kwa mikono yao, wanaandika anachokisema. Wajaalu, na wakawa yaltaqituna, wanaokota okota, ma yaqulu sheikhu, anasema shekhe, kama tultaqatu duraru, kama zinavyookotwa lulu. Yani akisema neno wameandika, akisema neno wameweka kumbukumbu. Wayahfadhunahu fi dafatirihim, na wanahifadhi katika madaftari yao. Kama tuhfadhu al-a'laqu an-nafisa, kama vinavyohifadhiwa vito vya thamani. Vito ni yale mawe yanayotoka kwenye vidani ya kung'ara, kwenye pete, yale ndio vito vya thamani. Wanahifadhi kama wanavyohifadhi vito vya thamani. Wakana nasu mutajihina biabsari, na watu walikuwa wameelekea kwa mitazamo yao, ila haithu yajlisu sheikh, ule upande aliokaa sheikh, watu wote wanatazama pale, hakuna mtazama upande mwingine wote. Munsitina, wamenyamaza kimya, ila kulli ma yalfidhu, kwa kila anachotamka, min qaulin, katika kauli. Hatta lakaanna, mpaka kana kwamba ala ruusihim taira, vichwani vyao kuna ndege hawataki aruke. Yani umetulia hivi kama vile askari akitikisa kichwa anaona kama yule ndege atafanyaje, ataruka. Yatu watu wametulia, yani hata mbu anaweza kumuuma hapa, anaona tabu ile kushughulika na mbu, kakaa tu kauchuna, anasikiliza kile kinachofundishwa. Yani nataka kuonesha kuwa watu walikuwa watulivu mno katika ile darsa. Tumefahamiana? Ndio kubwa analolisema. Wakana almuballighuna yanquluna ma yaqulu sheikhu fikratan fikra, na wafikishaji walikuwa wananukuu wanaoyasema shekhe ibara kwa ibara. Manake msikiti ni mkubwa, hakuna vipaza sauti, watu ni wengi, kwa hivyo ilikuwa kuna mubalighi. Kama kundi la huko alisikii, kuna mtu maalum anayesikia alafu anasema. Kwa hivyo ile darasa inakwenda, alafu anasita kidogo, anasema, kuna mwingine anafahamisha kule, kuna mwingine anafafanua kule, kwa sababu msikiti umejaa, hakuna vipaza sauti. Kwa hivyo kulikuwa kuna mubalighi. Zamani mnakumbuka alikuwa kwa mubalighi eh? Kwenye nini mubalighi anakuwepo? Kwenye sala, kama inasaliwa sala ya Ijumaa au sala ya Idi, Allahu akbar, ndio nasikia Allahu akbar eh? Akisema imam sami Allahu liman hamida, yule anasema rabbana walakal hamd, yule anaitwa mubalighi. Mpaka leo baadhi ya maeneo ipo eh? Hapa mnafanya mpaka leo kwa juu huko eh, ukizima umeme sawa, ndio mahala pake, lakini hata kama microphone inafanya kazi bado mnafanya, inafanywa Ijumaa eh?
Ukizima umeme hususan
Sasa huyo ndio mubalighi anayefikisha kumsaidia yule imamu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mubalighi. He, hiyo hatari, hilo darasa lilikuwa si la kawaida.
Halina mfano. Tumefahamiana eh? Ibara ibara. Fala yafutu ahadan shay'un, hakimpiti mtu yote kitu, min kalami, katika maneno yake, mama kana baidan, hata akiwa mbali namna gani. Wahawala Farrukhu, akajaribu Farrukhu an yatabayana surata sheikh, kuijua ile picha yule shekhe. Yule shekhe anatoa darsa namna ile, nani yule? Anajaribu kumtambua. Falam yuflih, hakufanikiwa. Limauqihi minhu, kwa nafasi aliyokuwa kakaa ilikuwa mbali, na ikishakuwa na miaka 60 tena kumuona mtu kwa mbali mpaka akamjua itampa shida. Wa bu'dahu anhu, na kuwa mbali kwake na mtu yule. Laqad ra'ahu minhu thiyabuhu almushrikh, kilimvutia kwake zile nguo alizovaa yule shekhe, zilikuwa safi zinang'ara. Hakuja shekhe anangu nini bayanu eh? Sawa sawa, ufasaha wake unaovutia. Alikuwa shekhe anazungumza maneno kwa ufasaha na yanavutia. Na mimi macho yangu yashaanza kupungua nguvu. Wa ilmuhu almutadafiqi, na elimu yake inayomiminika, anamimina tu ung'eng'e. Wa hafidhatu alajiba, na kumbukumbu yake ya ajabu, ana memory kali, anataja mambo kwa kuyakumbuka kama vile alikuwepo, kumbe kasimuliwa tu. Wa adhashu nasi, kunyenyekea watu baina yadaihi, mbele yake. Watu walikuwa wanyenyekevu mno mbele ya huyu shekhe. Wama huwa illa qalilun, na haujawa muda mrefu, hata khatama sheikhu majlisahu, mpaka shekhe yule akamaliza kikao chake. Wanahadha, akanyanyuka, waqifan, wima, akasimama. Fahaba nasu, wakakurupuka watu, mutajihina, wanaelekea nahwa, upande wake. Watazahamu alaihi, wakasongamana kwake. Wahatubi, wakamzingira. Wandafau waraau, wakafuata nyuma yake. Yushayuna, wanamshindikiza, ila khariji almasjidi, mpaka nje ya nini, ya msikiti. Wahuna, na hapo iltafata Farrukhu ila rajulin, yule Farrukhu akamwelekea mtu mmoja, kana yajlisu bijanibi, alikuwa kakaa upande wake, ubavuni kwake. Waqala, akamwambia, qul li birabbika, niambie haki ya Mungu, mani sheikhu, nani yule bwana, yule shekhe nani? Anamwambia mtu aliyokaa karibu naye pale, niambie haki ya Mungu, niambie nani yule, birabbika maana kwa kiapo, haki ya Mungu niambie. Faqala rajulu, yule mtu akasema bisighrabi, kwa kushangaa, awalasta min ahli almadina, wewe si mtu wa mji huu wa Madina mpaka unauliza huyu nani? Madina yote inamjua, wewe unatoka wapi wewe usomjua huyu? He, faqala Farrukhu, yule Farrukhu akasema, bala, hapana, mimi ni mtu wa Madina. Faqala rajul, akamwambia, wa hal fil madinati rajulun wahidun la ya'rifu sheikha, mbona katika mji wa Madina hakuna mtu hata mmoja asomjua shekhe huyu? Wewe vipi humjui? Mtu gani wa Madina wewe? Kuna mtu Madina hii asomjua shekhe huyu? Wewe siye. Faqala Farrukh, udhurni, nipe udhuru mwenzangu, idha kuntu la arifu, ingiwa simjui nisamehe. Falaqad amdhaitu nahwa min 30 ama, mimi nimepoteza kiasi cha miaka 30 baidan anil Madina, nikiwa mbali na Madina. Walam aud ilaiha, na mimi sijarudi katika mji huu illa amsi, isipokuwa jana tu. Faqala rajulu, bwana akamwambia, la bas, haya hakuna ubaya, ijlis ilayya qalilan, kaa kidogo na mie, wahadithuka ani sheikh, nitakupa habari za shekhe huyu. Hajamwambia bado nani, anazidi kumzonga. Thumma qala, kisha akamwambia, inna sheikha alladhi istama'ta ilayhi, shekhe huyo uliomsikia, sayyidun, kwanza ni bwana, min sadati tabiina, katika mabwana wa matabina, wa alamu, na kinara, min alami almuslimina, katika vinara wa Uislamu, kiboko yao, wa huwa muhadithu almadina, na yeye ndo mwana hadithi zaidi, anajua hadithi za mtume katika mji huu wa Madina, wa faqihuha, na anazijua sheria zake mji huu wa Madina, wa imamuha, na ndo imamu wa mji wa Madina, ala raghmi min hadathati sinni, pamoja na udogo wa umri wake. Lakini hiyo ndo shekhe letu, kama wanavyosema Wagunya, shekhe letu kuru ndo hili shekhe kuru la Madina, yani shekhe mkubwa kabisa huyu, pamoja na umri wake kuwa ni mdogo. Chuma hicho. Faqala Farrukh, akasema Farrukh, masha Allah la quwwata illa billah, ametaka Mungu na hakuna nguvu isipokuwa ya Mungu. Faatba ar-rajulu yaqul, bwana akaendelea kusema, akasema wa inna majlisahu, na kikao chake hicho ulichokiona, yadhumu kama raaita, kinakusanya kama ulivyoona, kinamkusanya Malik bin Anas anasoma hapa, wa Aba Hanifa Nu'man anasoma hapa, Abu Hanifa, wa Yahya bin Said al-Ansari anasoma hapa, wa Sufyan Thauri anasoma hapa, wa Abdurrahman bin Amr al-Auza'i anasoma hapa, wa Layth bin Sa'd anasoma hapa, wa ghairahum wa ghairahum, na wengine na wengine, sitaki kukutajia. Watu wanakuja kusoma hapa. Bado anamgongomea misumari tu, hajamwambia nani kitu. Faqala Farrukh, Farrukh akasema ghaira annaka, isipokuwa wewe. Hajawahi kumaliza akasema falam yutih lahu arrajulu fursatan, hakumpa fursa liitmami kalami, kutimiza maneno yake. Waardafa, akaongeza, yakulu, anambia wa huwa fawqa dhalika kulli, na huyu bwana pamoja na yote sayyidun karimu shamail, ni bwana mkubwa mheshimiwa wa tabia njema. Muwattaul aktafi, anainamishiwa mabega na watu, watu wanamuinamishia mabega. Tena sakhia liyadi, yeye ni mkarimu wa mkono, anachopata pia anatoa, na ushekhe wake wote hakumbatii peke yake. Fama arafa ahlul madinati ahadan au fara minhu wujudan, hawajajua watu wa Madina yoyote mwingi kuliko yeye kwa ukarimu. Li sadiqin, kwa rafiki, wabni sadiqin, na mtoto wa rafiki. Wala azhada minhu, na hakuna mpanyongo zaidi kuliko yeye fi matai dunia, katika starehe za dunia hana haja nazo. Wala arghabu minhu bima inda Allah, na hakuna mwenye kukitamani zaidi alichonacho Mwenyezi Mungu kuliko yeye. Faqala Farrukh, Farrukh ambia lakinaka lam tadhkur li ismahu, lakini wewe porojo lote hili hujanitajia jina lake, swali langu liko pale pale limedinda. Nani huyu? Unanipa masifa tu, hujaniambia nani? Faqala arrajulu, akasema huyu innahu Rabi'atu Rai, huyu ndo Rabia, anaitwa Rabi'atu Rai, umaarufu wake Rabia wa Rai, manake kila akitakiwa kutoa rai, rai yake imenyooka sawa sawa, inafanya kazi vizuri. Na jina lake Rabia bin Farrukh, ndio yeye babake huyo anayeuliza, lakini maarufu jina la baba limekufa, la rai limekuja kutamba juu yake. Faqala Farrukh Rabi'atu Rai, Rabi'atu Rai. Faqala arrajulu na'am, akamwambia ndio, inna ismahu Rabi'a, jina lake Rabia. Lakini ulama almadina, lakini wanazuoni wa Madina wa shuyukha na mashehe wake, da'ahu Rabi'at Rai, wamemwita Rabi'at Rai lanahum kanu, kwa sababu walikuwa idha lam yajidu, watakapokuwa wajapata liqadhiyatin, kwa kesi yoyote, nassan, dondoo, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, au hadithi rasuli, au hadithi ya Mtume, lajau ilaihi, wanamkimbilia yeye kupata rai yake. Leo wanakuja vikanzu hao, wanatambia laukana dinu birai, dini haina rai. Huyu katika matabiina mpaka akaitwa Rabi'atu arrai, pale ambapo jambo wakuliona katika kitabu na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achaneni nao, tuendelee na kazi. Fayajtahidu fil amri, basi anajitahidi katika nini? Katika jambo hilo. Wayaqisu, na anakisia, ma lam yarid fihi nassun, kwa jambo ambalo halijaja na dondoo, ala ma warada fihi nassun, kwa jambo ambalo limekuja dondoo. Anafanya kiasi ambacho tunakisoma kwenye usulul fiqh. Hao wanatuambia kiasi hakifai. Rabiatu Rai katika karne khairul quruni kakutana na masahaba na anatumia kiasi. Achaneni nao mbumbumbu wakubwa, twendeni. Si wanatuchokoza? Si wananiita Sheikh Matusi? Na haya nayo yatie katika orodha ya matusi na watukana. Wayatihim bilhukmi, anawaletea hukumu, fi mashkala alaihim, katika kilichowapa mushkil, ala wajhin, kwa namna ambayo tarkanu ilaihi nufusu, zinaitegemea nafsi, watatmainu lahu alqulubu, na zinatulia kwa ajili yake nini? Nyoyo. Faqala Farrukhu fi lahfa, Farrukh akasema kwa mshangao tena, walakinaka lam tunsibhu li, lakini hujanitajia nasaba yake, huyu mtoto wa nani? Umo tu unanipa masifa. Faqala rajulu innahu Rabi'atu bin Farrukh, akaambia huyu ndo Rabia mwana wa Farrukh. Kumbe Farrukh ndio anasema naye, mtoto wa Farrukhi. Hata Almukanna anayejulikana Farrukh kwa jina la Bi Abdurrahman, baba Abdurrahman ndo baba yake huyu, anaitwa Farrukh lakini anajulikana kwa jina la baba Abdurrahman. Inawezekana mtoto wake wa mwanzo alikuwa Abdurrahman. Laqad wulida baada an ghadara abuhu, amezaliwa baada ya babake kuhama almadinata mujahidan, kuondoka Madina na kwenda kupigana jihadi fi sabilillah. Fatawalladat fatawalat ummuhu tarbiyatahu au fatawallat ummuhu tarbiyatahu, akatawala mama yake malezi yake, watanshiatahu, na kumkuza. Yani mama yake akasimamia kumlea na kumkuza. Walaqad samitu nasa qubaila salati yaquluna, na nimewasikia watu kabla sala hii kidogo kusema inabahu ada almadinata al-lailata almadhiya, baba yao usiku uliopita kasharudi. Baba yake huyu kaja usiku uliopita, nasikia watu wanasema. Anamwambia yule jamani, watusamee tumalize ukurasa huu tu, Tusameeni tumalize ukurasa huu, msiseme tumechelewa. Inda dhalika, ilipofikia hapo, Tahaddarati min ainaya, yakatiririka kutoka na macho ainai Farrukh, macho mawili ya Farrukhi, damaatani, machozi mawili tu, katoa machozi mawili tu, kabiratani, makubwa, lakini kila chozi moja kama kohozi. Lam yaarif lahuma rajulu sababan, yule bwana aliyekuwa akisema naye hakujua sababu hii ni mafua yanatoka machoni au machozi, na kwa nini jamaa hili linatoa machozi saa hizi hapa, na mimi namtajia habari za mtu mwingine Rabia na baba yake Farrukh. Wamadha, akenda, yahutu alkhuta, anahimiza hatua, nahwa baiti, upande wa nyumba yake. Falamma raatu Umu Rabia, alipomuona mama Rabia, wa dumuu, na machozi, tamlau ainai, yamejaza macho yake. Qala, akasema ma bika ya aba Rabia, una nini baba Rabia? Faqala ma bi illa alkhaira, akaambia sina lolote, nina khairi tu, machozi mazuri haya. Laqad raaitu waladana Rabia, nimemwona mtoto Rabia, fi maqami min alilmi, katika kikao cha elimu, wa sharafi, na utukufu, wal majdi, na heshima, ma raaituhu li ahadin min qablu, sijawahi kumuona nayo mtu yoyote katika maisha yangu hapo mwanzo. Mali ile hukuitumia bure mama, imefanya kazi, imezaa mtu. Laqad raaitu fa aqtanamat Umu Rabia alfursa, ile mama Rabia akatumia fursa hiyo, wakala akasema ayuma ahabu ilaika, lipi katika mawili unalipenda we? 30,000 dinarin, zile dinari 30,000 unazondai usiku unazitaka, am hadha alladhi balaghahu, au yule ambaye amelifikia wala duka mwanao, min alilmi wa sharafi, katika elimu na utukufu, unataka kipi? Faqala bal wallahi, akasema hapana, na hapa kwa Mungu, hadha ahabu ilayya, hili la mwanangu kufika hivi ni bora, linapendeza zangu zaidi kwangu, wa atharu indi, na ni zuri kwangu, mimali dunia kullihi, kuliko hata mali ya dunia yote. Faqalat laqad anfaqtu ma taraktahu indi alai, basi zile ulioniachia nimezitumia kumtengeneza akawa hivi, unasemaje? Faqala naam, akasema ndio, barabara mwanamke wewe una akili. Wajuziti anni wa anhu wa anil muslimina khaira aljaza, na ulipwe kwa sababu yangu na kwa sababu ya mwanangu na kwa sababu ya Waislamu wote malipo bora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.